Simba ilikuwa ina deserve kupokwa alama 18.
Ambokile, unataka kusema Tanzania mpira wetu unaendeshwa na ujamaa kuliko professionalism?
Ushikaji mwingi kuliko professionalism, uko sahihi. Yaani favoritism ni kubwa sana ambayo inakuja kutuharibia mpira wetu. Kwa sababu ilikuwa ni issue simple sana. Baada ya bodi ya ligi Simba kutoa waraka wao kwamba hawatoshiriki kwenye ile game, bodi ya ligi wao ilibidi waseme mechi ipo kama kawaida, wala hakuna shida, wanasubiri muda wa mchezo. Yanga wameenda uwanjani kikanuni, hakuna shida, tunasubiri anakwenda kucheza na Simba, haijafika uwanjani, wanatulia ndani dakika ngapi? 30. Mwamuzi atamaliza kipenga, ataipa pointi 3 Young Africans. Baada ya hapo kamati inakuja na majibu kutokana na uhuni ambao umefanyika wa timu fulani kutofika uwanjani. Unanipata vizuri? Kwa mujibu wa kanuni ibara fulani, tunaipoka alama 15 timu fulani, tunaipoka alama 3 timu fulani kwa sababu ya 1, 2, 3. Na kiongozi aliyehusika kushinikiza mechi kutofanyika tunamfungia kwa mujibu wa kanuni miezi 12. Nazungumza kanuni, sio hisia. Huwezi kunielewa kama una changamoto za afya ya akili, na Milembe ipo kwa ajili ya watu.
Chama dispensary.
Unanipata vizuri? Tutawapeleka mpaka Chama dispensary, wala hakuna shida. Hapa nazungumzia issue ya kanuni sasa. Issue ya kanuni, utaki nenda bodi ya ligi, hiki ninachokisema utakutana nacho. Utaki njoo mimi nikupe kanuni ilivyo. Kwa ukiangalia kiuhalisia ni kwamba Simba Sports Club, kama bodi ya ligi ingeamua kutoa ufafanuzi ule ambao upo kwenye sheria na kanuni, Simba ilikuwa na deserve kupokwa alama 15. Simba ilikuwa na deserve kupokwa alama 3 za mechi ya Yanga kutofika uwanjani. Na